La siku ya leo,
Vala tuthie kwata ũvoo wa ũmũnthĩ,
na ningependa tuende katika mstari wetu
na nĩenda tũthi mũtheanĩ witũ
ambao upo katika kitabu cha Isaya
ũla wĩ ĩvukunĩ ya Isaia
mlango wa 60
kĩlungu nĩ kyu kya 60
mstari huo wa kwanza,
mũthea ũsu wa mbee,
na tutasoma kwa pamoja.
na tusoma vamwe.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, ya mstari wa kwanza peke yake.
Mũthea wa mbee, ũkĩla ũtisũke, nũndũ kyeni kyaku nĩ kyũku, na ũtheu mũtisi wa Yeova nĩwumĩlĩte ĩũlũ waku.
Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, twaja mbele zako adhuhuri hii ya leo, tunamshukuru kwa ajili ya wema wako ambao umeweza kutendea. Baba, ni wakati mwema ambao neno lako liko mbele yetu. Naomba Baba ili ukaweze kutumia kama chombo na kama kipaza sauti tunapojenga kiini chetu cha mwaka huu. Weza kuwa pamoja nasi na katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Tunaendelea na kujenga kiini chetu cha mwaka huu
Tuendee na kwaka kĩeleelo kitu kya mwako
ambacho ni kuondoka na kuangaza.
kĩla nĩ kũkĩla na kũtisũka.
Na Jumapili iliyopita
Na wakyumwa mũvĩtu
tulianza kuangalia ni kutoka wapi tunafaa kuinuka ama kuondoka,
twasiisye nĩ kũndũ kwĩva kũla twaĩle kuma,
ama ni kwa vitu vipi ambavyo tunafaa kuondoka kwavyo.
kana nĩ syĩndũ nĩ syĩva ila twaĩle kuma,
Na tuliweza kuona vitu viwili.
na twavikie kuona maũndũ elĩ.
Jambo la kwanza, tuondoke kwenye giza.
Ũndũ wa mbee kuma kĩvindunĩ,
Jambo la pili, tuondoke usingizini.
na kya kelĩ kuma toonĩ.
Leo nitawapa yale mengine ambayo yamesalia,
Ũmũnthĩ ngũmũnenga angĩ ala matiele,
ambao ni kama mambo matatu hivi.
ala nĩ ta atatũ.
Maana tunafaa kufahamu ni wapi tunafaa kuondoka
Nĩkwĩthĩa nĩtwaĩle kwĩthĩa twĩsĩ twaĩle kuma va,
ili tukaweze kufikia mahali pa kuangaza.
nĩ kana twavikie na vandũ va kũtisũka.
Na jambo la tatu ambalo tunafaa kuondoka kwalo ni kutoka kwa mafunzo yasiyo ya kweli.
Na ũndũ wa katatũ ũla twaĩle kuma kwa w'o nĩ kuma momanyĩsyonĩ ala mate ma w'o.
Tukisoma Wagalatia mlango wa kwanza
Tũisoma Agalatia kĩlungu kya mbee
mstari wa 6 na wa 7,
mũthea wa 6 na wa 7,
hapo tunapata hilo jambo la tatu.
vute tũkwata ũndũ wa katatũ.
Mstari wa 6 na wa 7 wasema hivi, Wagalatia
Mũthea wa 6 na wa 7 wĩasya ũũ Galatia kĩlungu kya mbee
mlango wa kwanza: na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutoka kuigeuza injili ya Kristo.
mũthea wa 6, nĩngũseng'a nũndũ nĩmũthamw'a na mĩtũkĩ ta ũu na kũmũtia ũla wamwĩtie nthĩnĩ wa mumo wa Klĩsto na kũkwata ũvoo mũseo ũngĩ, naw'o ti ũvoo mũseo ũngĩ, ĩndĩ kwĩ amwe ala meũmũthĩny'a nao menda kũalyũla ũvoo mũseo wa Klĩsto.
Pauli mtumishi wa Mungu,
Paulo mũthũkũmi wa Ngai
katika yale maandiko ambayo tumeyasoma,
ndeto nĩla twavikana kusoma
anazungumza na kanisa la Wagalatia.
enena na kanisa ya Galatia,
Na hili ni kanisa ambalo lilifika mahali likaanza kuacha injili ya kweli.
na ile kanisa yavikie vandu yambĩĩa ũtia ũvoo ũla mũseo,
Na alianzia kwa kuwapa mastaajabu na maonyo,
na ambĩĩe kũmanenga mokanyo,
kwa sababu wameanza ama wamegeuka na wameingia katika mafunzo yasiyo ya kweli.
nĩkwĩthĩa nĩmalyũkĩte na makatia momanyĩsyo ala maw'o.
Mahali tulipata somo la kwanza, Mathayo mlango wa 24,
Vala tusomie kusoma kwa mbee Mathayo 24,
Yesu
Waneeneie momanyisyo ma ũvũngũ.
Na hayo mafunzo siku ya leo yanaendelea.
Na momanyisyo asu ũmũnthĩ nĩmaendee.
Na Pauli hapa anawaambia kwamba nastaajabu
Na Paulo vano kumea kana nĩ kũseng'a
kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyemwaita katika neema ya Kristo.
nundu nĩmũthama o na mĩtũkĩ na kũmũtia ũla wamwĩtie nthĩnĩ wa mumo wa Kristo.
Walikuwa wanageuka, wanaanza mafunzo yasiyo na maana.
Maaliũka makakwatya momanyisyo mate na vata.
Hata Pauli anazungumza na wao kwa hasira.
Na ona Paulo anena namo na woo.
Maana mlango wa 3 anasema hivi, mstari wa kwanza anasema hivi: ninyi ni Wagalatia msio na akili,
Nĩkwĩthĩa kĩlungu kya katatũ yasya ũũ, mũthenya wa mbee yasya ũũ, inyuĩ Galatia mũte na kĩlĩko,
ni nani aliyewaloga?
nũũ ũmwalyũlĩte inyuĩ?
Yaani walikuwa wameacha injili ambayo ni ya kweli.
Na nĩmatĩte ũvoo mũseo ũla wa w'o.
Na siku hizi wahubiri wa uongo wameamka
Na matukũ aa atavany'a aingĩ nĩmokĩlĩte
na wameanza kuhubiri injili isiyo ya kweli.
na nĩmambĩte ũtavany'a ũvoo ũte wa w'o.
Wengi wanauza maombi.
Aingĩ nĩmotamboya
Ukija kwangu, kama kuna sadaka ya 200 na kuombea maombi ambayo inatoshana na 200.
woka kwakwa na manene ngũvoya mboya ya manene.
Kama uko na 500 na kuombea maombi ambayo inatoshana na 500.
Ethĩwa wĩna 500 ngũvoya mboya ya na 500.
Kama uko na 10,000 na kuombea maombi mazito
Ethĩwa wĩna 10,000 ngũvoya mboya mbito
ambayo inasemekana it's powerful.
ĩla twingana ĩla kwĩwa ina vinya.
Yaani ni mafunzo ambayo hayaambatani na injili ya Bwana.
Momanyisyo matakwendania na ũvoo mũseo wa Mwĩai na nĩendee ũmũnthĩ.
Na anaendelea siku ya leo. Juzi tunasikia habari za Shakahola.
Isone tunewie ũvoo wa Shakahola
Yaani nije kwenu kama watoto wa Mungu
noke kwenyu nĩ tana ma Ngai
na niwaambie mkae bila kula ili mfe mkamwone Mungu.
na ngũmwĩa mwĩkala mũteoya nĩ kana mũkw'e mwamwone Ngai.
Nani aliwaambia Mungu anataka mtu ambaye ako na njaa?
Nũla ũmwĩie Ngai endete mũndũ wĩna nzaa no ũla wamũtavisye ũu.
Nani aliwaambia hivyo? Mungu anahitaji mtu ambaye anatumia
Ngai endete mũndũ ũtũmĩaa vaa
akili vizuri.
ũtũmĩa kĩlĩko nesa.
Kwa hivyo ni vizuri tusiingie katika mafunzo ambayo si mazuri.
Kwoou nũseo tũikalike momanyĩsyonĩ mate maseo.
Ni vizuri tueneze injili ambayo inaambatana na sheria za Bwana.
Nũseo tũtavany'e ũvoo ũendanĩte na ndeto ya Ngai.
Kwa hivyo tujiepushe na mafunzo yasiyo ya kweli
Kwoou twevetangane na momanyĩsyo ma ũvũngũ na tukuma vau.
na tuondoke hapo. Jambo la pili ama jambo la nne, maana tuko katika jambo la nne sasa,
Ũndũ wa kelĩ, ũndũ wa kana nĩkwĩthĩwa ũndũ wa kana
ambalo tunafaa kuondoka kwalo.
vala twaĩle kuma
Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7.
Timotheo wa mbee kĩlungu kya kana mũthenya wa mbee
Mstari wa 7
mũthenya wa mũonza wĩasya ũũ:
unasema hivi: bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa.
ĩndĩ lea mbano mbuku na sya iveti ngũũ, ithangaasye mwene kũmũkĩa Ngai.
Jambo la nne ambalo tunafaa kuondoa kwalo,
Ũndũ wa kana ũla twaĩle kuma nthĩnĩ waw'o
it's the unprofitable traditions.
nĩ syĩthĩo itatethya.
Kuna traditions ambazo tulizipata kutoka kitambo
Ve syĩthĩo ila twethĩie kuma tene
na ambazo hazina faida, ambazo haziwezi kusaidia.
na ila itena ũtandĩthyo, ila itavikia na kũtethya,
Yaani tradition ambazo hazina malengo.
syĩthĩo itena chelelo
Hata katika madhehebu
vaa kanisani.
kuna traditions ambazo zimekuwepo na zinaendelea kuwepo na hazisaidii.
Ve syĩthĩo syĩthĩĩtwe kw'o na siendee kwĩthĩwa na siitethya.
Kwa mfano, tunaweza zungumzia juu ya sitting arrangement,
Kwa ngelekany'o nĩtonya ũneenea
haina ya kuketi.
Mpangilio wa kwikala nthi.
Unaweza pata kanisa mahali fulani, kama moja nilienda mahali nikapata hii roho ni ya wazee, hii roho ni ya kina mama, hii roho ni ya wanarika.
No withie kanisa vandu ta imwe naendie vandu na roho ino ni ya atumia, roho ino ni ya mwitu, na roho ino ni ya mwika.
Lakini nashukuru Mungu kwa vile hapa tumechanganyika,
Ningutungia Ngai muvea nikwithia vana tukulene
tubulanite mbembe mbozo na nzogo,
tumechanganyika mahindi, maharagwe na kunde.
na hiyo ndio inastahili.
Au niguo waile
Kwa maana that was a tradition ambayo haiwezi kusaidia.
nikwithia isu syaĩ syĩthĩo ila itatethya.
Wakati mmoja tukiwa na mzee Ben,
Ivinda imwe twina mutumia Ben
tulipewa changamoto na mzee mwingine,
nitwa challengiwe ni mutumia ungi,
lakini moyoni mwangu nilikuwa napiga makofi kwa sababu kila alikuwa anazungumza ndicho huwa nataka na huwa nafanya mara nyingi.
ende ngoni yakwa nakunambi nikwithia kila wanena nicho nendete nicho nikaa mavinda maingi.
Maana haya madhabahu, mimi huwa sipendi kukaa hapa kwenye madhabahu.
Nikwithia mathabahu ano nyie ndiendaa kuka kwikala vaa mathabauni, nibundite kwikala imwe na inyu.
Mimi nimejizoesha kukaa pamoja na nyinyi. Kuna mahali nilienda na nikafanya hivyo, madhabahu ikawa ni wanakwaya wanaimba, kiongozi wa ratiba anakuja,
Ve vandu naendie na kau mathabahu wethia nimo kwa kwinĩa ula utongoesye program aikokuka mutongoesye wa mbathi akoka na aisyoka vala winie, pastor ayuka na aitavania aisyoka.
kiongozi wa nyimbo anakuja na anarudi mahali anaketi, mchungaji anakuja anahubiri na anarudi. Na niliona ya kwamba ni jambo nzuri sana,
Nonie nundu useo muno
kwa sababu nikiwa katikati ya waumini ambao ninawaongoza, huwa nahisi ya kwamba hata mtoto mdogo
nikwithia nile nzini wa thaithi ala nimutongoesye nengwa ona mwana munini
it's like we are equal, na hawezi kuniongopa.
no tatwanene na ndengia
Lakini nikiketi huku mbele
ende nekala vambe
sitafikiwa vizuri.
ndivikiwa nesa
Pia kuna jambo ambalo huwa silipendi.
na ve undu ungi nendete
Unaona mtu ameketi hapa mbele na ameanza kulala, ameanza kusinzia, kanisa linamwangalia.
ukona mundu ailye vaa mbee na wambie koma wambie kumbosya kanisa ni musyaisye kiu ni keu yu weswania ai
Hilo ni nini sasa? Just imagine mimi kama mchungaji naketi hapa na no kwebe na mkundi mwiche.
ni ata pastor nini vaa na ninasinzia
Hilo si nzuri.
undu usu ti museo
Ina draw attention ya waumini.
ne kusasile masaithi makwambia kuona syindu ingi
Wanaanza kuona mambo mengine. Tusishikwe na utamaduni wa kuketi.
utuikakwatwa ni syithio isu sya kwikala ona ivinda ya wini
Hata katika uimbaji. Hapo kitambo tulikuwa tunaimba tukiwa tumesimama kama mti.
vutene twainaa tũngamĩte ta mũtĩ ende ndeto ya siasa
Lakini maandiko yanasema nini? Hebu tusome Zaburi.
soma Sabuli
Sikuwa nimepanga kusoma huo mstari, lakini hebu nisome.
ndivangite kusoma ende katusome
Zaburi 150
Sabuli wa 150
unasema, mlango wa mstari wa 4 unasema hivi: msifuni
muthenya wa kana weseo mutai
kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi. 150 verse 4.
150 muthenya wa kana weseo mutai Yehova, mutai Ngai vanduni vake vatheu, mutai kuyayani ya vinya wake.
Mstari wa 4.
Sorry. Sorry. Mutai na kithembe na kusunga mutai na syindu sya kuinga sindi na matulilo.
Hapo mstari umesema nini?
Muthenya wa siata
Msifuni kwa matari na kusimama, si ndio? Umesema nini?
muthenya wa siata
Msifuni kwa matari na kucheza.
mutai na kithembe na kusunga
Tunafaa kucheza wakati ambao tunaimba.
twale kusunga ila tukwina
Bora tusiwe kama watu wa dunia, tuwe na kiasi.
twikethie ta andu ma nthi twithio na kiwango
Kwa hivyo tunafaa kutoka katika traditions ambazo haziwezi kusaidia.
utale kuma syithio ni ila itena utandithyo
Hata katika dressing code,
ona mwikile
Ambayo
Makanisa ala
uniform yetu
uniform yitu nena
ni hii, na kila Jumapili unafaa kuja na hiyo uniform.
na kila wakimwala kuka na uniform isu
That is a tradition ambayo haisaidii spiritually, na tunafaa kuondoa kwalo.
kiune kitotethya kiveva na twaile kuma kithio ni kiu
Kwa hivyo kama watoto wa Mungu tutoke katika traditions ambazo haziwezi kusaidia,
kuuta ana ma Ngai tume syithio ni ila itatutethya
traditions ambazo hazijengi kiroho,
syithio itakwaka
na tukitoka tutaangaza.
na twauma kamulika.
Jambo la mwisho ambalo ningependa tuliangalie,
Na undu wa muthia ula kwenda tusisye
ambalo tunafaa kuondoka kwalo,
ula twaile kuma nzini wa w'o
hebu tuangalie Waebrania mlango wa 12
tusisye Evelania kilungu cha 12
mstari ni huo wa kwanza.
muthea usu wa mbee.
Waebrania mlango wa 12
Evelania 12
mstari ni huo wa kwanza.
muthea wa mbee.
Mstari wasema hivi: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Kwondu wa uu ithyĩ naitu nĩkwĩthĩwa nĩtũthyũlũlũkĩtwe nĩ mũumbĩ mũnene wĩana ũu wa ngũsĩ, nĩ twie ũtee kĩla kĩũtũvata kũthi kyonthe na naĩ ĩla ĩtũsiĩĩaa na ũmũthũ, na tũsembe na ũmĩĩsyo ũkĩlany'onĩ ũla wiĩtwe mbee waitũ.
Ningependa huu mstari aka kafungu nasema hivi:
Nĩngwenda kalungu gaka kwasya ũũ,
na tuweke kando kila mzigo mzito.
na twie ũtee kĩla kĩũtũvata kũthi kyonthe.
Katika Biblia ya Kimombo inatumia neno weight.
Biblia ya Kĩsũngũ ĩtũmĩte ndeto ũito.
Ni nini ambacho kinaitwa kitu kizito?
Nĩ kyaũ kĩkwĩtwa kĩndũ kĩito?
Hii ni ile sio dhambi,
Ĩsyĩtwa yĩti naĩ,
lakini inaweza kukufanya uweze kuasi machoni pa Mungu,
ĩndĩ nĩkĩtonya ũtuma ũvĩtye methonĩ ma Ngai,
ama inaweza kukuongoza kutenda dhambi.
kana nĩkĩtonya kũgusia kwĩka naĩ.
Sio dhambi, lakini inaweza kukuongoza.
Ti naĩ, ĩndĩ no ĩũgusie.
Labda mnaweza changanyikiwa, nasemaje?
Nũtonya kũnania syeta.
Moja walo is the worries, mawimba.
Ũmwe katĩ wa isu ni
Yani you worry to an extent.
kwĩmakia kiwango cha
Yani unakuwa ni kama yani ni kama hauna tumaini lolote.
ũkwĩthĩa ndwĩna wĩkwatyo,
Naye Mungu ametupa tumaini.
nake Ngai nũtunete wĩkwatyo.
Unaanza kufikiria ya kwamba hauwezi enda mbele wala nyuma wala kando kando,
Nũtonya kuona ta ũtathi mbee ĩtina kana ũte na ũte,
maana kuna jambo ambalo limekusukuma.
kwĩthĩa ve ũndũ ũkũsukumĩte,
Na hilo is one of the ways.
na ũsu nĩ ũmwe katĩ wa mawaito.
Jambo la pili ambalo naweza kuleta ni uzito
Ũndũ wa kelĩ ũla ndonya kwĩta ta ũito
ni kutumia simu zetu vibaya katika kanisa.
nĩ kũtũmĩa simũ sitũ naĩ ĩkanisani.
Hakika simu tumezitumia vibaya kanisani.
Ũki simũ nitũtũmĩte naĩ kanisani.
Maana unaweza kuona mtu anaangalia simu ni kama anasoma ule mstari ambao mchungaji anasoma,
Nũndũ nũtonya kuona mũndũ aisisye simũ neta kusoma muthenya ũla pastor kusoma,
lakini anaendelea kuchat, anaongea na watu wengine, akili yake haiko kanisani, iko katika kuchat.
lakini aende na kuchaji, aenenda na andũ angĩ, akili yake ndĩ kanisani, chatini.
Kwa hivyo ni vizuri tujihadhari na simu.
Kwa hiyo no sio twĩsũvĩane na simũ.
Hata wakati mwingi nahimiza sana tuweze kutumia simu, tuweze kutumia Biblia na hard Copies.
Mavinda angĩ nĩthuthasya Nenda tutumie Biblia mbene.
Maana nimekuja kufahamu ya kwamba kuna Biblia nyingi katika simu ambazo kuna mistari ambayo imetolewa.
Nundu nini sitomanya. Pe Biblia mbingi simuni siumitie methea mina.
Kwa hivyo ni vizuri pia kujihadhari kwa hilo.
Kuona usio ukisuviana na kiu.
Uzito mwingine ni kuanza kurudisha kazi ya Mungu na nyuma.
Witongi kwambia kutunga wia wa Mwĩai na tina.
Yaani kazi ya Mungu inaendelea na mbele.
Wia wa Ngai wendete na mbee.
Wakristo wanaendelea na kufanya kazi na wanaendelea na kusonga mbele, wanasonga hatua kwa hatua, lakini wewe uko hapa, kazi yako ni kuwafuruta nyuma, unawafuruta nyuma ili kazi ya Bwana isiweze kuendelea.
Akristo maende na kutethya wia. Na maende na kuthi na mbee. Maikuna itambe kuthi ingi. Indi we wiva. Wenda kumakusia tina. Wia waku kumakusia tina. Ni kana wia wa Ngai ndukaendelee mbee.
Huo ni uzito ambao utakuletea ghadhabu ya Bwana.
Usu ni wito. Ula ukakwete wa Mwĩai.
Huo ni uzito ambao tunafaa kuondoa.
Usu ni wito. Twele kuwa kuveta.
Kwa hivyo ni vizuri wakati wote tufanye kazi ya Bwana kuendelea na mbele.
Kono useo. Evinda yonthe tutume wia Ngai ni kuthi na mbee.
Uzito mwingine ni ya kwamba kama wewe mwenyewe umeanguka,
Witongi ni kana etha we mwene ni wamukie.
unataka kuanguka na wengine.
Etha ni walukie wenda valuka na angi.
Kama mchungaji nimeanguka, nataka nianguke na brother yangu hapa Musemba.
Etha Joseph ni valukite. Nenda ni valuke na brother wakwa pastor.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Uni kwa siata.
Hakika hautaki ndugu yako ama dadako aendelee na mbele
Uni kwa sikana ndukwenda munyanya wathi na mbee.
katika huduma ya Bwana na katika kumwabudu Mungu, unataka kuanguka na wale wengine.
Uthukumini wa Mwĩai na kumukaya Ngai wenda valuka na ala.
Kama wewe umeanguka na hautaki kuanguka, kaa hapo, usiangushe wengine.
Etha we nuvalukite na ndukwenda valuka ikala vau ndukavaluke angi.
Jambo lingine
Na undu ungi
ambalo ni uzito.
ula wito
Najua tunapenda siasa sana
nisitwendete siasa muno
na sio vibaya kuchapa siasa,
na tio thuku kunena siasa indi
lakini unaweza ingia kwenye siasa iwe ya kwamba hata ibada hauwezi kuja ibada ukisikia mwanasiasa fulani anakuja mahali fulani
no notonyolika siasa withie ona uthaithi ndokwa thaithini uendete kwithukiisye mwanasiasa vandu
na ni wezi mzima.
na unajua unaenda kupata kitu.
Yaani huwezi kuja kanisani ama kwa kazi ya Mungu ambayo iko mahali fulani, unaenda kwenye siasa.
Yaani nduka kanisani kana we wa Ngai wi vandu uthi siasani
Kuna Wakristo na wajua maana
pe etikili wisi vandu
ambao wakati wa siasa ukifika, wakati wa kura ukifika, huyo mtu kanisani hatapatikana hadi siasa ziishe.
ala ivinda ya siasa yavika ivinda ya kura mundu usu kanisani ndukamwona mpaka siasa ithele.
Hebu niwaambie watoto wa Mungu, huu ni uzito ambao unaweza kutoa katika upendo wa Bwana.
Kaini mutavya andu ma Ngai usu ni wito kutonya kukumya wendoni wa Mwĩai.
Ndinaza kwenye siasa.
Sijasema tusipige siasa, ni vizuri kupeana maoni,
No, sio kunenga ni maoni, but tuane kufika kiwango fulani.
lakini kufikia kiwango kina
Usiweze kuwa kama watu wa dunia ya kwamba hawezi kuja kanisani, unaenda kwenye politics.
ndukekale andu ma nthi matoka kanisani maendete siasa.
Kwa hivyo ni vizuri
Kono useo
tuweze kujihadhari.
twisuvie.
Uzito mwingine
Witongi
ni kuanza kupiga wengine ukiona Mungu amewainua.
ni kwambia kukita andu ala angi wona Ngai amokilite.
Ukiona labda msema hapa Mungu amemuinua,
Wona Musemba Ngai amokilite.
tuseme ni mchungaji kama mimi, na anahubiri neema ya Bwana iko juu
Yitwase yu ni mchungaji tona na etavania mumo wa Kristo kwitha ulu
na ni kama neema yangu iko chini kiasi,
na mumo wakwa nita mzima nini
na anahubiri mpaka ni kama mbingu linashuka,
na etavania kwitha itunye ta ithete ngwambia mukita ni kana ni mukuse nzi ona makanisa ni makukitwa ila maokila ila mendee nesa makwambia kukuna mitu kaini mutavie usu ni wito
ninaanza kumpiga ili nimlete chini. Hata makanisa yanapigwa wakati ameinuka, wakati anaendelea vizuri, yanaanza kupigwa mishale. Hebu niwaambie, huo ni uzito ambao unaweza fanya uhukumiwe na Mungu.
ula utonya kutumwa usilolo ni Ngai.
Kwa hivyo ni vizuri ukiona fulani hakuna neema kubwa kukuliko,
Kono useo wana mundu ula ungena Ya kuthuthania ni kindu kiseo muno ciana ni cia Ngai.
Uzito mwingine, na labda hatuoni kama ni uzito, ni kupata wageni wa Jumapili.
Witongi na labda tuiona hata wito ni kukwata aeni muthenya wa kiumwa.
Unajua, shetani ana njia nyingi za kutumia Wakristo.
Niwisi Satani nzia mbingi cia kutumia Kristo.
Hapo umejiandaa vizuri,
We wiyumbany'a nesa, wekia ngũa nesa,
ukavaa vizuri, kama ni wanawake wametengeneza nywele vizuri
ethĩa ni aka niwesũvya nzw'ĩĩ nesa
na wakajiangalia kwenye ile kioo yao
na esisye vaa kĩsisioni kyake
ambayo huwa hawaachi katika mifuko yao, hata saa hii ziko,
kĩla matatia ngũa sini ano ina vaku
anajiangalia anaona, kwa kweli nimekuwa mzuri sasa.
ewe sisi ethĩa na kweli ni mwana kavu yula wepanga pyu yuenda kumala mweni ailika
Wakati umejiandaa ili uweze kutoka sasa, mgeni naye anaingia, anakuambia nimekuja kukuona.
na oka nokokona
Kama wewe ni mtu wa Mungu vizuri, hebu nikwambie hivi, mwambie kwamba kwanza twende kanisa, utakuja kuniona tukitoka kanisa.
ethĩa we mundu wa Ngai nesa ndakutavya uu mutavya atĩĩ twambe ũthi kanisani nukukombana tuma kanisa
Huyo mtu utamuona tena Jumapili, maana amejua ya kwamba wewe ni wa kanisa.
mundu ũcio nikwithia wamanya wewe kanisa.
Pamoja mbikiwe pinda ingi
Kuna mmoja alifanyia hivyo wakati mwingine, lakini hakufurahia.
ende na batane. Nilimwambia kwanza twende kanisa, tukitoka kanisa wewe kuja nitakuwa free.
Na mwenye twambe ũthi kanisani kwa kanisani oyo ombelea
Saa hii niko network yangu niko very busy.
oyu network yakwa ikwatanu muno ndioneka oyu ende nikwatanu
Haiwezi patikana sasa. It's busy because wants to be connected with God.
nikwithia enda kukwatana na Ngai kono useo
Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuondoka katika yale mambo mazito ambayo yanaweza kufanya tusiende na mbele.
twiyote mawito ala motu
Na kuna mambo mengi ambayo naweza kuyasema, lakini kwa sasa hebu nifike pale.
na ve maundu maingi ala ndanyoweta ende kwa wikale vika vau no useo syana sya Ngai tume induni tume tooni tume
Ni vizuri watoto wa Mungu tuondoke katika giza, tuondoke katika usingizi, tuondoke kwa mafunzo yasiyo kweli, tuondoke na traditions ambazo haziwezi kusaidia, tuondoke kwa mambo mazito.
mamanyisyo ni mobungu na tukuma syithio nitatutethya tume maunduni mwito na kitauma tukatisuka na mwenye kosa ndaia
Na hakika tukiondoka tutaweza kuangaza na Bwana ataweza kupokea sifa. Kwa hivyo wewe kama mtoto wa Mungu, ni wapi ambao umekwama?
kuuwete mwana wa Ngai nipa ukwamite
Ni wapi ambao haujaondoka?
nipa utanauma
Adhuhuri ya leo Bwana anakuambia kwamba ondoka,
kioni cha munthi mwiya ekwe ati ondoka uma
ondoka ili uweze kuangaza.
nikana utisuke
Jihoji katika moyo wako,
thoima ngoo yaku
ni wapi ambapo haujaondoka,
nipa kala utavikite na kuma
na uchukue hatua
na yose tambia
ya kuondoka pale.
ya kuma pau
Chukua hatua ya kuondoka mahali ulipo
ose tambia ya kuma pala wi
ili uweze kuangaza,
nikana uvikie na kutisuka
na Bwana akija
na mwiya yaoka
uweze kutamalaki pamoja naye.
ukasumbika nake
Ni wapi hapo ambao pamekufunga?
nipa pau pakuovete
Hizo ni hila za shetani
isu ni syithio sya Satani
ambazo shetani ametufunga
ila Satani utwovete
na Bwana ametufungua.
na Mwĩai nũtũthaĩtie,
Bwana ametufungua.
Mwĩai nũtũthaĩtie
Tuangalie
tusisye
tusinaswe tena
tuikakwatwe yingi
katika kongo la shetani.
miteoni Satani.
Shetani anatuwinda
Satani sima
mchana na usiku,
muthenya na utuku
ananilinda na anakuwinda.
nokunzima na nokusima
Kwa hivyo ni vizuri
kuno useo twisuvie
tujihadhari, ni vizuri tusimame kwa kuondoka na kuangaza,
nuseo tungame kwa kuma na kutisuka
hata kama vipingamizi vitakuwa vikali namna gani.
onethea maumu makethea maituvite ata.
I have my own principles.
Nina
Huwezi kunitoa mahali ambapo najua this is according to the scripture.
Ndwisa umbumie pandu nisi kana vau ni kwendana na maandiko.
Hata ufanye nini?
Anokekata
Unawangu ni kwa miongoni na kumi ta nani? Ta Paulo.
hata mchape viboko 41 kama Paulo.
Siwezi banduka katika Biblia.
Ndiuma Bibiliani.
That is my principles.
Yesu niyo mitalatala yakwa.
Kwa hivyo ni vizuri kama kanisa tuwe na msimamo.
Kono sio ta kanisa twithie na muungamo.
Tusiyumbayumbishwe na mambo yasiyo na maana.
Twikathingithangwe ni maundu mate na vata.
Tusiyumbayumbishwe na vita ambavyo havina maana.
Thingithangwe ni makao mate na vata.
Tusiyumbayumbishwe na mambo ambayo hayawezi kutusaidia.
Twikathingithwe ni maundu matatutethya.
Tusiyumbayumbishwe na mambo ambayo hayatatufikisha kwenye ufalme wa Mungu.
Twikathingithwe ni maundu matatuvicha usumbini wake.
Maana hapo ndipo tunatazamia.
Nikwithia vu nivo tusyaisye.
Na ni vizuri kama kanisa la Bwana,
Na nuseo ta kanisa wa Mwĩai
ninawahimiza tuweze kushikana mikono, tukaweze kutembea pamoja.
nemuthuthya tukwatane moko na tuyendanie pamwe.
Kama ndugu analegea mahali fulani,
Ethĩa mwana no kulela vandu umukilie twende kyaloni.
weza kumuinua, tuendelee katika safari, ili tutakapofika mbinguni tukaweze Mungu akaweze kutupa ujira
Kana ila tuvike tuni ni kana ila tuthi kunengwa ituvivo kana tukilite ta kanisa
ya kwamba tumeshinda kama kanisa, ya kwamba tumeshinda kama watoto wa Mungu.
kana tukilite ta syana sya Ngai.
Hebu niwaambie kwamba mimi huwa nasema nyakati nyingi, unapomkubali Kristo Yesu, kubali ya kwamba umeingia katika vita, umeingia katika vita, na sio vita hivi hivi, bali ni vita vikali.
Kaile mutavye kana nye mavinda maingi na syao wamwitikila Kristo Yesu itikila kana niwalika kauni, niwalika kauni na ti kau munini ine ni kau mukali.
Maana kama mtoto wa Mungu utakuwa umesimama, mshale utatoka pande hii utakuchoma.
Nikwithia ta mwana wa Ngai ukethia ungamite musyi ukauma ngali ukautonya ukethia ungamite yangi ikauma na kotina na ukautonya ukethia ungamite musyi ume ngali ukautonya ukethia ungamite musyi ukauma ngaliko na ukautonya.
Utakuwa umesimama, mshale utatoka nyuma utakuchoma. Utakuwa umesimama, mshale utatoka pande hii utakuchoma. Utakuwa umesimama, mshale utatoka pande hii utakuchoma. Na ni vizuri kusimama na kupiga magoti yako na kumwita Mungu na kumwambia kwamba nishike mkono, maana safari ni nzito.
Ene nusio kungama na kutulia ndu na kumwita Ngai na kumtavya kana ngwate kwoko nikwithia kyalo ni kiumu, kyalo kii ti kyalo laisi, ni kyalo kiumu.
Hii safari sio safari rahisi, ni safari nzito. Kwa hivyo watoto wa Mungu, tuombe Mungu ili aweze kutushika mkono, maana safari hii si rahisi, ni safari ambayo ina vipingamizi.
Kuona ma Ngai tuvoye Ngai nikana kavikana kutukwata kwoko. Nikwithia savali ti mbuthu, ni savali ila yina maukiti ukokitwa kila vandu.
Utapigwa kila mahali. Badala ya unajua watoto
Niwisi syana
wakiona a danger
mona mbanga
mahali fulani, anakimbia na anaita hiyo mama
asema nyake neya
anamkimbilia mama yake.
aseme nyake
Mishale inapokudunga, usililie mamako, usililie babako, usililie mchungaji, bali mlilie Mungu ambaye anaona machozi, ambaye anaona maumivu yote ambayo unayapitia.
misi ya utonya ndukaie nyaku, ndukaiye au, ndukaiye muthukumi wa Ngai, muiye Ngai ula wona methoi, ula wona mawuo maku ala wisilite, muiye Ngai
Mlilie Mungu, maana atakushika mkono.
nikwithia akakwata kwoko.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwi Yesu atayo
Tuamke na tuangaze.
tukilei na tuitisoka
Usikae mahali ulipo,
tukekale pala wi ukila
ondoka uweze kuangaza,
uvikie na kutisoka
na Bwana atapokea sifa.
na Mwĩai nokutayo.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba uishie milele, twaja mbele zako adhuhuri hii ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako ambao umeweza kutendea. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeweza kutumia mtumishi wako na ameweza kulileta kwa njia ya kipekee Baba. Ninaomba Baba ili tukaweze kuondoka katika giza. Ninaomba Baba Ili tukaweze kuondoka katika usingizi. Ninaomba Baba ili tukaweze kuondoka katika mafunzo yasiyo ya kweli. Ninaomba Baba ili tukaweze kuondoka katika traditions ambazo haziwezi kusaidia kama Wakristo. Tukaweze kuondoka katika mambo mazito ambayo yanaweza kutuongoza kuanguka Baba Mwenyezi Mungu, yanaweza kutuongoza hata kufikia kupata ghadhabu ya Bwana Mungu wetu. Naomba Baba ikaweze kuwa pamoja nasi, ukaweze kutuinua ili Baba Mwenyezi Mungu tukaweze kufikia mahali pa kuweza kuangaza Mungu wetu. Naomba Baba ikaweze kuwa pamoja nasi tunapoendelea kujifunza Baba Mwenyezi Mungu kiini hiki Baba, kikaweze kuacha manufaa katika mioyo yetu, kikaweze kuacha manufaa na cha kujenga katika maisha ya kiroho Baba. Naomba ili ukaweze kuwa pamoja nasi, ukaweze kutuongoza katika kila jambo Mungu wetu. Tunapoondoka katika nyumba hili lako Baba, weza kuwa pamoja nasi na Baba, kufikisha nyumbani mwetu na hata kuturudisha na kukutana siku nyingine. Sifa na shukrani kwa ajili yako, weza kuwa pamoja nasi na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu na wabariki.